Yes. Bana mimi nataka nikuelekeze namna gani ambavyo unaweza ukapiga beat ya R&B. So bila kupoteza time bro, tutakwenda kuangalia namna gani ambavyo tumepiga hii beat, namna gani ambavyo tumeweza kuiform in a simple way na tukapata kitu kama hichi hapa ambacho ni simple tu, hakina mambo mengi. Okay, let's go. Okay, kila kitu kina bounce, kila kitu kinasikika vizuri kabisa. So tuangalie kitu cha kwanza ambacho tumeanza kupiga. Tuanza kwenye upande wa drums. Okay, kiki zilikwenda kama hivi. Ya, zimeenda tatu tatu kama ambavyo jinsi unaona hii pa. Ya, kiki zimeenda tatu tatu. So baada hapo zikaja snare. Snare zimetumika hizi hapa tatu. Ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, na ya tatu ni hii. Kwa ajili ya kupata ile punch ya snare, kwa sababu hii beat lazima iwe strong kidogo. Kwa hiyo tukitumia snare moja itakuwa ni ngumu sana kupata ile groove ambayo inakuwa imenyoka kwa asilimia zote. So ngoja niweke moja, nadhani utakuwa umenielewa labda nilichomaanisha. So unaona kila kitu kinakuwa kimekufa. Okay, na hii. So hapa inakuwa it makes sense. Kwa sometimes unapotaka kupata zile drums ambazo zina knock, ambazo zinabonda kikweli kweli, lazima make sure kwamba unakuwa na package ya snare zaidi ya moja, na pia ziwe zinaendana vizuri, okay? So baada hapo tukawa na hiki ki open hearts. Ya, so unajua hii ni beat ya R&B eh. Kwa hichi lazima kifungue hapo, kwa kienda kama hivi. Okay, that's good. Baada hapo tukatumia hii hearts nyingine hapa na tukapata kitu kama hiki. Okay, na ukichanganya na hii hapa unakuwa unapata kitu kama hiki hapa, okay. So lakini hapo groove inakuwa bado haija bounce vizuri, kuna kitu kama kinakuwa bado kimemiss. Sikiliza. Okay, so then baada ya hapo nikamalizia na hii hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa tunatengeneza ile groove inakuwa ina sound vizuri. Let's go. Unaona eh? So ukichanganya kwa pamoja nikizima mziki unakuwa unapelea kidogo. Nikiwasha, yeah, so kwenye upande wa drums kitu kinakuwa kiko mbambamba. So kwenye vinanda hakuna mambo mengi. Tukaanza na hii hapa gitaa. Okay. So na hizo hapo ndio kodi ambazo nimetumia. So unaweza ukakopi kama zilivyo hizi kodi ili kusudi utakapokuja kupiga biti mambo yasiwe mengi, usije ukachanganyikiwa. Kwa hiyo hizi ndio kodi ambazo zimetumika kwenye hii beat, okay? So tukiachia kwenye drums na drums pia, let's try na drums.
Okay, na kitu kingine ikaja hii hapa, kapiga hizi padi. Okay, so na hii hapa gitaa baada ya kufungua hii plugin, sawa? Baada ya kufungua hii plugin ipo hapa, iko hapa, sawa? Ukishaifungua hapa, hiyo unaacha, unapeleka mbele hapa, pap. Hiyo unaiacha, unapeleka tena mbele. Hiyo unaacha, unapeleka tena mbele. Ehe, hiyo ndo unatumia, sawa eh? Unatumia hiyo hapo ambayo imeandikwa hii hapa, hii imeandikwa hii STD Strat Clean hii. So baada hapo utakuja hapa kwenye B, unaona hapa kuna A, hapa kuna B, kuna B. Unaona hapa kuna madelay, ya madelay utayatoa au utayapunguza kidogo yasiwe mengi. Sababu yakiwa mengi yanachafua mziki, kwa hiyo utapunguza hayo. Then baada hapo ndo utapata kitu kama hiki. Yeah, so na kitu cha mwisho ambacho kimepigwa hapa ni bass. Yeah, so bass ililia kama hivi. Very simple tu. Yeah, na bass imetumika ni ya Purity. Hii hapa bass iliyotumika ni ya Purity. Okay, kwa hiyo bass ni simple na ikasikia kama hivyo. Yeah, so nikapunguza kidogo hiyo. Kwa mwisho wote vitu vikalia kama hivi. Oh yeah, thanks for watching bana, mimi ni Talent, nakumbusha kusubscribe, comment, like na kushare. Thanks for watching bro. Make sure kama umeipenda tia like za kutosha. Ya mwanangu mwenyewe ili twende mjini. Usiishie kuangalia tu, practice and more and more, na mwisho wa siku utajua utakuwa mkali sana. Mimi sina ziada bana, nakucheka katika video inayofuata. Ciao.